Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Kanisa katika maadhimisho ya fumbo la umwilisho yaani Noeli anapata mwanga wa pekee katika maadhimisho ya sakramenti ya upatanisho ili Kristo Yesu mkombozi wa ulimwengu anayezaliwa aweze kuwatakasa, kuwakomboa na kuwapyaisha, ili hatimaye Kristo Yesu aweze kuzaliwa tena katika nyoyo za waamini wanaotubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu. Ingawa kanisa ni takatifu, lakini daima linahitaji kutakaswa kwa kumwangalia Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, mama asiye na doa, Tota Pulchra, ambaye alibahatika kupata neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu na hivyo kuwafungulia watu fumbo la umwilisho, neno wa Mungu alipofanyika mwili na kukaa kati ya waja wake kwa njia ya Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria. Mama Kanisa daima anafurahia utakatifu na utukufu wa Bikira Maria asiyekuwa na doa la dhambi, ambaye daima anawaombea watoto wake ili waweze kupata neema ya utakaso kwa njia ya sakramenti ya upatanisho, kwa kujichotea neema kutoka katika chemchemi ya upendo na huruma ya Mungu, yaani ubinadamu wa mwana wa Mungu ambaye alimwaga damu yake azizi katika fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Maungamo ya dhambi ni ushuhuda wa pekee kabisa unaowapatia waamini nafasi ya kujipatanisha na Baba wa milele pamoja na jirani zao kwa njia ya Kristo Yesu aliyewakomboa na kuwapyaisha tena kwa neema ya sakramenti ya ubatizo inayowashirikisha waamini maisha ya Kristo Yesu na hivyo kuwa ni sehemu hai ya fumbo la mwili uliozaliwa na Bikira Maria. Kwa njia ya sakramenti ya upatanisho, Mama Kanisa anajipatia tena watoto wapya kama ilivyokuwa kwa Kristo Yesu aliyezaliwa kwenye pango la kulishia wanyama mjini Bethlehem, ambako watu wengi wanamsubiria ili waweze kumpokea tena katika maisha yao. Mtoto Yesu aliyezaliwa pangoni anaendelea kutawala katika moyo wa padri muungamishaji, akiendelea kusubiria muungamaji anayekuja kutubu ili kumwonyesha ile sura ya mwana wa Mungu. Ni katika muktadha huu Kardinali Mauro Piacenza, mhudumu mkuu wa toba ya kitume, katika barua yake kwa mapadi waungamishaji kwa mwaka 2022 anawataka waungamishaji kuwa ni vyombo na mashuhuda wa huruma na upendo wa Mungu kwa wadhambi wanaokimbilia kwenye mahakama ya huruma ya Mungu ili hatimaye waweze kukutana na Kristo Yesu anayezaliwa tena nyoyoni mwao. Mapadri waungamishaji kwa njia ya Kristo Yesu kupitia kwa mitume wa Yesu wamepewa dhamana na wajibu wa kuwaondolea waamini dhambi zao ili hatimaye waweze kuonja huruma na upendo wa Mungu. Watambue kwamba kuna waamini ambao bado ni wachanga sana katika imani, kumbe watambue hali yao na kuwasaidia kuonja huruma ya Mungu kwa njia ya sakramenti ya upatanisho, na hivyo kuendelea kujiaminisha kwa Kristo Yesu na kanisa lake anayeendelea kutenda kazi kwa njia ya sakramenti zake. Huu ni mwaliko kwa waamini kukimbilia kwenye kiti cha huruma ya Mungu ili kujiandaa barabara kumpokea Kristo Yesu anayezaliwa upya katika maisha na vipaumbele vyao. Busara, hekima pamoja na umuhimu wa kusoma alama za nyakati vitumike kwa ajili ya kuwasaidia waamini wanaokimbilia huruma ya Mungu katika sakramenti ya upatanisho, ili waamini wanapofika kutubu na kumuungamia Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo waweze kuonja uwepo wake wa daima. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, sakramenti ya upatanisho iwe ni fursa kwa waamini kukutana mubashara na Kristo Yesu anayewasaidia waja wake kupyaisha tena imani yao. Sakramenti ya upatanisho inamwezesha padri muungamishi kufundisha kweli za kiinjili, kuongoza kwa kuwapatia ushauri wa kimaadili na maisha ya kiroho na kutakatifuza kwa kuwaondolea waamini dhambi zao. Licha ya ukame wa miito na mapadri sehemu mbalimbali za dunia, kuna haja ya kuhakikisha kwamba majando kasisi katika malezi na makuzi yao wanapatiwa mambo msingi kwa ajili ya maisha na utume wao wa kipadre. Kardinali Mauro Piacenza, mhudumu mkuu wa toba ya kitume, anawatakia mapadri waungamishaji mchoko mtakatifu kama sehemu ya maandalizi ya maadhimisho ya sherehe za Noeli, kwa kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya kuwaondolea waamini dhambi zao. Ni katika mahakama ya huruma ya Mungu mwamini anaweza kupata amani ya kweli. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea ujumbe wa Kardinali Mauro Piacenza, mhudumu mkuu wa toba ya kitume kwa mapadi waungamishaji, ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Mungu alipowaona wanadamu wote wamelemewa na nguvu za shetani, Mtoto mwanamume kazaliwa na Bikira Mariamu, ni Masiha